Kwa majina anaitwa Kashi Pro au unaweza kusema Big TV Safari. Bwana, leo tupo katika pande za Mpemba, katika mgao mmoja ambao umetulia, ni wa kisasa, unaitwa Royal Roaster Cafe. Ya kama bango unavyoona, bango linavyojieleza. Hawa bwana ni wadhamini wakubwa katika Songwe Women Gala, na leo tulikuwa nawatembelea wale wadhamini wakubwa ambao wanadhamini Songwe Women Gala, na hawa unawaona hapa ni watu ambao wana mchango mkubwa katika kuisimamisha Songwe Women Gala katika season 3, tamasha letu kubwa ambayo itafanyika tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2026. Go tukaone ni vitu gani ambavyo wanavifanya katika ofisi zao. Let's go. Habari yako sister?
Salama, niko poa.
Uko poa? Mishe zinasemaje?
Zinaenda poa.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Royal Roasters Cafe.
Ya. Na mnajishughulisha na nini?
Tunajishughulisha ni uuzaji wa vyakula mbalimbali ikiwa nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, vyakula vya asili. Nikisema vyakula vya asili nikimaanisha kwamba makabila tofauti tofauti.
Hapa wanauza vyakula aina mbalimbali. Ningependa tujue jina lake anaitwa nani na amesimama kama nani.
Kwa majina anaitwa Eliza Kiamba, ni meneja wa Royal Roaster.
Na ningependa nikuulize swali moja, ni kitu gani ambacho kilikuvutia katika Songwe Women Gala Season 3?
Mimi kama mwanamke na binti wa Songwe nilivutiwa kundi hiki kwa sababu pale kwanza nakutana na watu mbalimbali wa sehemu mbalimbali ambayo inakuwa ni rahisi mimi kunirahisishia katika biashara yangu. Inanirahisishia mimi kutangaza biashara yangu kwa urahisi kwa sababu pale nakuwa nakutana na watu mbalimbali, watu tofauti waliotoka sehemu mbalimbali wasafiri.
Unajua katika mji wa Mpemba watu wengi ambao wanafanya shughuli kama yako. Je, unajitofautisha vipi na watu wengine?
Sisi tuko tofauti sana na watu wengine. Moja, kwa mazingira, huduma zetu na vyakula vinavyoandaliwa ni vyakula vya tofauti na ni vyakula vizuri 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 sana. Karibuni sana wateja wetu, mwenye sherehe, mwenye function, mwenye birthday, mwenye graduation. Karibuni sana, sisi tunatoa huduma zote. Pia kwa yule aliyepo mbali usiogope kutoa oda, tunatoa delivery sehemu yoyote. Popote ulipo mteja wetu, tunakufuata.
Hapa tumetembelea moja ya wadhamini wakubwa wa Songwe Women Gala ambayo itafanyika tarehe 22 mwezi wa 3 2026. Sister, mambo vipi?
Safi,
Mishe zinasemaje?
senda fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace Musa,
Mnapatikana wapi?
tunapatikana Royal Roaster Cafe.
Okay, mnajishughulisha na nini?
Tunajishughulisha na biashara ya kuuza vyakula, vinywaji, kahawa.
Unawaambia nini wateja wako?
Tunawakaribisha sana wateja, karibuni, mjisikie mpo nyumbani.
Je, kama nyie Royal Roaster mnajitofautisha vipi na watu wengine?
Tunajitofautisha kwa sababu sisi mazingira yetu yako tofauti na wengine. Sisi vyakula vyetu ni safi, pia hata utendaji wetu wa kazi ni tofauti. Biashara yetu sisi ipo tofauti na wengine.
Je, vipi kwa wakazi wa hapa, kwa nini wapitie hapa Royal Roaster?
Tunawakaribisha wapitie hapa kwa sababu ni sehemu ambayo inavutia kwani ukiwa nje, hata ukiingia ndani pia ni sehemu ambayo inakushawishi ukae upate chakula, upate kinywaji, upate kujiachia. Tunawakaribisha sana.
Kama unavyoona leo tumefika katika sehemu ambao wanazalisha juisi, wanatengeneza juisi pia. Kaka vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh.
Fresh, karibu.
Maisha zinasemaje?
Aise, poa.
Bwana, hongereni kwanza.
Shukrani sana.
Anaiona kazi yenu imekaa poa na juisi ambayo imetulia hapa imepoa kabisa. Naweza nikanywa?
Yeah, hii ni pineapple na nimetengeneza kwa ajili yenu kwa sababu nilipata oda mapema, nikaamua nifanye hiyo oda.
Kwanza ngoja niangalie ladha ya hii juisi kwamba hii juisi imekaaje, ina ladha gani?
Yeah, karibu.
Juisi bwana imeenda shule. Juisi imetulia. Vipi, nipe siri ya mafanikio.
Kifupi sisi tunafanya kwa ajili ya wateja. Kwa mafanikio yetu ni ile roho ya kupambania wateja kwamba waje waenjoy, wapate huduma poa.
Sababu tunafanya vitu vingi, chakula kama hivi juice, lakini pia tunafanya kahawa, ukitaka espresso, cappuccino, milk coffee, black coffee, americano, kila kitu kinapatikana.
Hii kazi ulianza lini?
Hii ni muda mrefu, in short, ni miaka karibia 3 hivi nimeifanya hii kazi.
Ni mtu gani ambaye alikuwa anakuinspire sana?
Kifupi, inspiration nimeipata sana kwa kuna brother anaitwa Mark Juice, anafanyia Dar es Salaam. Kwa yule ni inspiration kubwa sana kwangu. Kwa naamini siku moja pia nataka nifanye kitu kama yeye pia.
Okay, unaambia nini vijana ambao wanashinda tu mtaani wafanye shughuli yoyote?
Vya juisi ni kazi kama kazi zingine. Kwa na washauri vijana waendelee, baadhi ya vitu wasiache, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatupatia fedha, vinatupatia kama hivi kukutana na media kubwa kama zenu. Kwa tunaendelea kutanua mipaka mingi na uchumi pia unaendelea, tunaendelea kupata baadhi ya mishahara. Yeah, kwa that.
Unaambia nini wateja ambao wanakusikiliza sasa hizi?
Wateja mimi nawakaribisha sana, nawakaribisha Royal Roaster kwa sababu sisi ni wafalme wa huduma nzuri, ni wafalme wa kufanya vitu vizuri. Kwa karibuni sana wateja ambao mnaniangalia na kunisikiliza, na pia karibuni kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kuna namba zetu za simu, kuna Instagram, Facebook and Twitter.
Kwa wakienda katika mitandao ya kijamii wataikuta kwa jina lipi?
Royal Roaster Cafe.
Ah, okay. Tumeona watu wengi ambao wanatengeneza juisi nzuri kama zenu. Je, mnajitofautisha vipi na watu wengine?
Utofauti wetu mkubwa sisi ni kwenye huduma, kwa sababu unaweza kufanya kitu bora, lakini the way unavyomtreat mteja, mazingira ambayo unamwandalia mteja, bado itakuwa ni gumzo. Lakini sisi tunajivunia kwa sababu mazingira yetu, hata ukiingia ndani huduma yetu, naamini tuna uhakika wa kumridhisha mteja na akaondoka mteja ameenjoy.
Ya, hawa ndo Royal Roaster ambao wapo Mpemba, wanafanya kazi zao nzuri sana. Wanakwambiaje? Wewe tengeneza tu oda yako, alika familia yako, alika marafiki. Sehemu pekee ya kupoa na ya kutulia ni Royal Roaster. Kwa hiyo mnakaribishwa sana ndugu jamaa na marafiki, mpate chakula kizuri pia na juisi kama mnavyoiona. Mimi naendelea kuigonga taratibu.